Serikali ambaye Bwana Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani tumempa masaa 72 asiposhika Osoro na aeleze ni kwa nini walikuwa wanatoa vitoa majonzi pale, wanarusha risasi ovyo ovyo, na kule kulikuwa na watoto ambayo walikuwa wamekimbia pale waweze kupata mfadhili wa fedha ili waweze kuenda shule. Hatutaki kuchukua sheria mkononi mwetu kwa sababu tunajua kuna serikali na tumempa serikali masaa 72. Wasipofanya chochote kulingana na ile kisigasi ambazo zilitokea jana, basi sisi tutakaa chini kama kaunti, tuna letu la kusema. Kuna mahakama, tunajua mahali sheria ilienda mrama. Kama wameamua wananchi wauliwe ovyo ovyo kwa sababu ya Silvanus Osoro, basi tutakuja kwa wananchi tuwaelezee serikali imeshindwa na hatumuogopi yeyote. Hapa imefika hivi yes, karibu raundi safari tatu Osoro analeta hapa kashfa Kisii. Kisii ni mahali tunapenda amani, alafu amewapa vijana wako kwenye mtandao, kazi yao ni kurusha maneno. Yale maneno na matusi ambayo wanarusha sisi tunayaona na tunawajua. Sisi tulipigiwa kura ili kuongoza watu wetu. Ile basari ambayo gavana alikuwa anaongoza kupeana ni yenye inaenda kusaidia wananchi maskini.